Ulichukua miaka mingapi kujua kwamba kama tusingekuwa tunajifanya tunalala basi yani tusingejua kulala inakuwaje?
Yeah.
Unajua?
Yeye anapenda amechora tattoo, mimi sijachora tattoo.
Labda nikuulize kwa nini hapo.
And of course nyuma yake kuna watu ambao wanampush. Like hivi ndo inafaa kuwa, if you want to be a star lazima kuna watu wa kuboo na lazima uwe na fans.
Yeah.
Gigi.
Kwa Gigi tunajifunza nini?
Eh?
Eyo cool ka dawa mshikaji wako hapa Alice Ali, au sio bwana? On air ni link with fanya kama na voice up. E bwana, mchongo ulivyo, sauti ya mshua kama ilivyokuwa. Sasa leo mjengoni on the building niko na mshikaji wangu hapa, au sio? My G, niko na Deo Zungu na Cute Mama. E bwana, tutapiga piga mastori fulani hivi, michongo kama hii hapo, sema mchongo ndo vile vile, vibe ndo zetu, mastori kibao kwenye mic. E bwana, kwenye mic leo mastori story fulani ambayo umetuweka leo, issue nzima about role model. Hivi hii mambo imekaaje mshikaji wangu? Role model ni nani? Anabidi kuwa namna gani vipi? Tuta make story hapo. Fanya una link na sisi hapa hivi, alafu michongo kila kitu kinakuwa safi safi, au sio bwana? E bwana Zungu, welcome mzee wangu mjengoni hapa.
Yeah, bro. Thank you so much. Thank you so much.
Mambo vipi?
Poa mzima.
Kama kawa.
Kama kawa.
Mbona kinyonge mtu wangu?
Ah, no, baridi kidogo. Yeah.
Au feel kuwa katika mjengo hapa ni Kizumba House nini safi safi?
Hapana, tuko poa.
Uko poa au sio?
Yeah.
Sasa niwasanue kitu kimoja watu wangu. Katika miaka fulani hivi wanazungumzia ilikuwa kama mwaka 356 hivi au sio, pale mjini Macedonia kuna mshikaji fulani hivi komando, au sio?
Yeah. Yeah.
Wanamuita komando, tumuite sijui muuni, tumuite, ila ni mshikaji fulani ambaye amenyooka, ni was born katika kipande kile pale.
Yeah. Yeah, sure.
Ila sasa yule mshikaji alizaliwa katika familia ya kifalme hivi nini, unaambiwa huyo mchizi watu wengi wanamfahamu kwa kama ni genius of masuala ya kivita vita haya, au sio bwana?
Yeah. Yeah.
Yani mshikaji alikuwa mtamu sana katika mavita vita. Yani unajua hivi ashumu mshikaji yani ni genius katika masuala fulani ya vita hivi.
Yeah.
Unaambiwa huyo mchizi mpaka leo yani zile tactic ambazo ametumia vitani bado zinafundishwa katika vyuo vya kijeshi nini, mambo kama hayo. Huyo mshikaji pia alikuwa ni kiongozi nini, na katika uongozi wake alikuwa anazingatia sana masuala ya ujasiri, yani alikuwa mwenye jasiri, afu pia masuala ya respect na loyalty ndio alikuwa michongo yake.
Yeah. Yeah.
Mimi kwa upande wangu huyo ndo my role model, au sio?
I know, understand.
Anaitwa Alexander the Great.
Yeah, I know you.
Yeah, mimi kwa upande wangu ndo mshikaji wangu ambaye namuelewa sana.
Yeah, okay.
Michongo ilivyo kwamba role model, tunamzungumzia role model. Hivi tukianza kwako Zungu mtu wangu. Role model hii imekaaje? Role model nani hapa paswa kwa namna gani vipi?
And role model ni mtu ambaye unamfeel kutoka moyoni na vitu ambavyo unavifanya wewe yani viendane na mtu ambaye unampenda. Ndio maana role model and the way anavovaa, like free na lifestyle yake anavyoishi, hiyo ndo role model.
Yep.
Yeah.
Kwako imekaaje?
Kwangu mimi role model ni mtu ambaye anani-inspire kufanya kitu fulani kutokana na kitu ambacho yeye anakifanya au jinsi anavyoelekeza watu.
Yes.
So ya role model kwangu mimi ndio hivyo.
Kipindi ambapo tuna of course mimi nafikiri utakuwa na role model wako.
Yes.
Nini ambacho tunaangalia sana tunapo select role model kwamba mimi mtu fulani model wangu. Nini ambacho tunaangalia?
Achievements zake. Nikimwangalia kwamba nataka kujua yeye ameachieve nini ndo mimi niwe awe role model wangu. So huwezi ukamfuatilia mtu ambaye hakuinspire kufanya kitu au hakupush. Kwa sababu huwezi kubaki sehemu ambayo kila mtu anataka kusogea mbele.
Yeah, sure.
So ili kuchagua role model inabidi uangalie anafanya nini, wakati gani na kwa wakati upi. Yeah.
Diego, model wako nani mtu wangu?
Yes. Kwa Tanzania maana na watu na role model wawili. Yeah, kuna Tanzania na international. Yeah, kibongobongo Juma Jux.
Juma J kwenye line.
Yeah. Yeah. Na wao mikato mingine hivi ni naenda mule mule. Afu international Chris Brown.
Hatujacheza mbali, yani Juma J hapo Chris Brown.
Yeah.
Nini ambacho tumezingatia sana kwa Jux? Tumzungumzie mwanetu wa kibongo bongo hapa, au sio?
Yeah. Yeah.
255. Nini ambacho tulizingatia mpaka ukasema da mimi mshikaji lazima awe role model wangu?
Ule mshikaji like nampenda sana kwa sababu like Ana mikato fulani kwenye official iko fresh, kwenye casual iko fresh kabisa, ndio maana sometimes nikinyuka naonekana mchizi kama Jux.
Mbona kama kapoa kama Jay.
Unajua kwa sababu na I mean namfeel, namkubali my brother.
Yeah.
Ndio maana naenda nyendo zake the same same, but mi Mungu kanijalia ni dance. Yeah, afu yeye ni sing, kwa hiyo tunapita mule mule, lakini but kwenye kodi niko naye sambamba. Yeah.
Kwenye kodi hatumwachi mshikaji, au sio?
Yeah, niko naye sambamba, yeah.
Mwanetu anatuambia yeye modo wake ni Juma Jux nini ya na Chris Brown. Kwa upande wako, modo wako ambaye tunamwangalia sana kwamba mimi namfuatilia mtu fulani ndio modo wangu nini. Tukianza hapo afu kuna chingine kinakuja baada hapo.
Okay, role model wangu kibongo bongo. Of course anakuja Zuchu kwa sababu alivyoanza mziki before, kila mtu alikuwa anamboo like hawezi, hadi style ambayo anaimba wanasema anaimba taarabu, unaona like, lakini alivyokuja kutoa nyimbo alizidi kung'ang'ana. And of course nyuma yake kuna watu ambao wanampush. Like hivi ndo inafaa kuwa, if you want to be a star lazima kuna watu wa kuboo na lazima uwe na fans. So nampenda Zuchu mpaka leo, waliokuwa tu wanamboo sasa hivi ni mashabiki.
Hivi ngoja mimi niwaulize wote, yani au sio?
Yeah.
Kila mtu ajibu kwa style yake kwa upande wake.
Yes.
Kwani role model lazima awe famous au lazima, maana wengi umeona kama hapo tumeenda kwa Juma J, tumeenda kwa Bi Zuhura, au sio?
Yeah.
Yeah.
Yaani mbona wengi hapa ni tunakuta ni wale public figure. Kwani model aweze kama mimi hapa nikawa role model wako nini mambo kama hayo? Kwani tunaangalia sana wasanii?
Because kwa sababu mimi pia kuna role model wangu ambao wananifuatilia.
Oh, kwamba ukimuona Zungu kwa madam mshikaji mbona kama yeye.
Yeah. Hivyo. Kwa hiyo like na mimi pia napata faraja kwa sababu kuna mtu nampenda, yani nipite nyendo zake zile the same same, lakini but kuna mashabiki zangu pia mimi wanaenda the same same mimi ninavyovaa ni like hivyo hivyo. Sometimes wanakuambia DM bwana Diego, mimi napenda the way unavyovaa, napenda, ndio maana na sometimes najitahidi kufika kiwango chako pia, lakini mimi bado naona mbona kwa brother sijafika bado.
Mbona bado sijasogea, ya.
Unajua eh? Ila sometimes ndo hivyo. Kwa hiyo kitu kama hicho. Kwa hiyo like tuingie sasa kwenye point ambayo kwa nini kwa sisi kwa sababu tumechukua mastaa, kwa sababu wale wana fursa kubwa sana kuangaliwa kwenye jamii inayotuzunguka, I mean Africa ni international.
Kwa sababu wale washikaji wanaonekana sana katika makideo nini.
Yeah.
Unamwelewa mshikaji?
Yeah, namuelewa.
Yaani ni sawa sawa anachokisema.
Ni sawa ndio, kwa sababu yeye amesema ni mtu maarufu. Kama ulivyosema, kwa nini yeye ni mtu maarufu?
Yeah.
Kwa sababu on daily basis unaweza ukawa una role model ambaye labda ni ndugu, yuko kwenye kiwango cha juu, useme ni role model yako, ndio utakuwa unamwangalia. Ila kuna yule mtu kila siku unasikia huyu, Mwenyewe unaona kama kuna nini hapa. So ile ukizidi kumpenda anazidi kukuinspire. So kila siku kila kitu ambacho anakifanya na wewe unatamani kuachieve more, kwa sababu kila mtu anapenda kuwa juu zaidi. Yeah.
Katika lifestyle letu la kawaida, au sio? Kuna lazima kuwa na role model? Yaani lazima life haiwezi kwenda bila kuwa na role model, yani mwenyewe nikakaza kibishi.
Au lazima kuwa na role model? Hapana. Inategemea na mtu alivyo, labda ukikosa role model, kuna mtu yuko vizuri bila role model, kutegemea na makuzi yake, malezi. Kuna mtu anaona kama mimi najiweza. Yaani mimi ndo na fight kwa mimi. Amfati mtu afanye chochote. As long as yuko comfortable kwenye zone yake, anakuwa vizuri.
Fresh tu, au sio? Kwako mwanangu Zungu.
Yeah.
Tukiweka hii mambo kweli role model anaweza akabadilisha maisha ya mtu kabisa.
Yeah.
Yaani akabadilisha lifestyle ya mtu kama da mimi mshikaji wangu iko hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Kwa hiyo ukapita mule mule.
Yeah.
Inakuwaje?
Ni kitu ambacho nikwambie kitu ndugu yangu bila Ali. Ni kiko hivi. Unaona lifestyle ambayo jamaa anavyoishi.
Yep.
Nakupa uchungu ambao unamfuatilia ufike level yake ambayo umefika. Ndio maana like sasa hivi Diego, yani like Diego sasa hivi kafika, kuna stage hajafikia lakini kafika.
Yeah.
Kupitia nani?
Nakuelewa.
Kupitia mwanangu Jux.
Yeah. Yep.
Umeelewa? Kwa hiyo kuna lifestyle lazima ni na ndoto naye. Kwa nini nikae Kirei?
Unajua kitu ambacho nakijiuliza hapa kwamba mfano kama wa public figure unakuta mshikaji kanyuka mzigo kwamba mfano ile si unajua hawakagi kinyonge.
Yeah. Yeah, sure.
Unaelewa kwamba masuti ni ma outfit yamezingatiwa.
Yeah.
Sasa da mimi ndo kashakuwa role model wangu. Hajanikandamiza mtu wangu. Mimi mpaka niguse pale mwanangu unakuta ka drop juu mpaka chini hata M inagusa.
Yeah, kweli.
Umeona ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaweza tukafiti mpaka kule.
Kwa kibongo bongo. Wewe unajua like yeye ni celeb. Unajua ni celeb, kwa hiyo lazima hata price yake itakuwa kubwa different na wewe. Ila like ukishaenda sokoni ukaangalia kanyuka hivi, ngoja na mimi nimtafutie hivi hivi, lakini price yangu iko chini kidogo.
Yani tupoe kidogo, yani chini chini.
Yani like yani price yangu lakini iko chini kidogo. Lakini umepita mule mule. Yenyewe ukimtaga anaona safi dogo kanyuka.
Umo umo.
Unajua hivyo.
Yep.
Kwa hiyo umepita mule mule lakini mko sambamba kwa sababu ni celeb, kwa hiyo lazima price yake yauziwe tu price kubwa.
Kwa hapa mchawi ni price kwamba
Yeah.
Yeah.
ila mazingira ni yale yale tu, si ndio?
Mazingira ni yale yale.
Cute mama. Kwa Zuchu tumejifunza nini yani? Yaani umesema sawa, of course from the beginning alipoanza muziki nini vitu kama hivyo. Apart from hizo mambo, tunamwangalia Zuchu katika masuala yake ya kuvaa au labda lifestyle yake anavyopambana nini? Au ile hustling yake ndio imekuinspire mpaka awe model wako.
Hustling yake pia imeniinspire sana. Ukiangalia kwenye mastaa, Zuchu she really loves being natural. Yani yuko natural kabisa. Ukiacha na mambo ya mziki na nini, anapenda sana kuwa natural. Unavyomwona kwenye TV sometimes ukimwangalia hivi unaona kama ni mtu fulani hivi wa tofauti kidogo.
Mbona mimi naonaga mamdoli mamdoli nini amatika ana maviatu fulani ya manyoya manyoya yale.
Mamdoli sawa, lakini unaona unategemea sana kumuona msanii. Kwa mfano kama unakuta msanii fulani bila makeup, msanii fulani bila vitu fulani hivi. Ila ukimwangalia mara nyingi anakuwa simple sana.
Kwenye makeup kama nakuelewa hivi hapo.
Yeah. Anakuwa simple sana. So anakuonyesha engo fulani unafaa kuwa mtu fulani na kuna maisha ya kawaida. Kwa sababu unaweza role model wako anaweza pia akakuharibia njia kwa namna nyingine. Ukimfuata sana unajisahau wewe ni nani. Unasahau njia zako. So utafanya kila kitu ili utake kuwa kama yeye. Mfano mimi nataka kuwa kama Zuchu. Inawezekana kweli?
Inawezekana, si unanunua maviatu ya manyoya nini yale vimdoli vimdoli.
Kununua viatu vya Okay, sawa. Okay, kupata vitu naweza nikasema Zuchu anavaa style fulani na mimi nataka kuvaa kama yeye.
Vile vitu fulani hivi.
Mimi kama msichana nikiona nitakuwaje kama Zuchu? Alafu labda financial status yangu iko chini, sina hela, sina nini. Ndio naanza kufikiria unajua issue za wababa na nini ya.
Unazungumzia masponsor au sio?
Yeah, masponsor mtu anaanza nikipata kababa kangu kamoja hapa nakuwa kama Zuchu na mimi style fulani hivi naingia mjini.
Inakuwa.
So hapo anakuwa amekuharibia njia kwa namna nyingine, umejisahau wewe ni nani, unataka nini. So yeah.
Amezungumzia kwamba model sometime wanaweza wakatupeleka katika wrong way.
Yeah. Yes, yeah.
Umeona? Kwa upande wako role model kweli vitu vyote ambavyo anavyofanya tunakuwa tunapita navyo vile vile, au kama hii hapana, hii au huwa Jux yani bakola kote kote nini?
Like mimi nam appreciate kwa everything, lakini but kuna vitu vingine like utakuwa kwenda yani kwenda naye sambamba sana. Kuna vitu vingine like yeye anapenda amechora tattoo, mimi sijachora tattoo.
Labda nikuulize kwa nini hapo?
Unajua kwa nini? Yani kwenye maisha yangu sijafagilia tattoo.
No.
Unajua?
Yeah.
Yeah, ndio maana hata sijachora tattoo, sijafanyaje. Japokuwa ngozi inaita lakini sijachora tattoo.
Fresh tu.
Yeah, kwa hiyo kuna vitu vingine hivyo kama hivyo like
Kwa unahisi kwamba mshikaji kuchora tattoo mbona kama kazingua hivi, mbona
hajazingua. Like unajua kila binadamu ana passion yake ya moyo. Lazima tu hapa nimechora, sijaridhika. Ngoja niongeze nyingine, yeah.
Ngoja nikaguse tena. Yeah.
Kwa hiyo kuna mtu ana passion tu na tattoo, kuna kama Brown kachafua mwili mzima.
Yeah.
Yeah.
Unajua? Kwa hivyo wote role model wangu wamechafua, ila bado mimi sijachafua kwa sababu sijapenda.
Hatuchafui sisi au muda bado hivi. Si hatuchafui au kimtia.
Sijafagilia, sifagilii kuchora tattoo. Yeah.
Hivi role model anakuwa for the part time, yani kwamba for season, kwamba mimi model namwangalia kwa muda fulani, yani kwamba kwenye outfit model wangu ni huyu, au katika masuala fulani model wangu ni huyu, katika mazingira fulani, yani anaweza aka change change au akisimama ndio huyo huyo.
Hapana. Role model pia anaweza akachange au anaweza kuwa ni huyo huyo kama una role model kama watatu, labda unaweza kuwa na an inspirational speaker.
Huyo atakopo anakuheal, like anakufeel. Unaona vile akiwa anaongea, unaona kabisa hapa kuna mentality anaongea, unasikia kabisa hapa ndio.
Yeah.
Na kwenye role model, tuseme mfano kama mimi, Zuchu ni role model wangu hapa kwa sababu ya the way ameenda more international na vitu ambavyo anavifanya. Lakini ukisema in life hivi, actually John Maxwell ni inspirational speaker. Vitu ambavyo anaongea ni very, yani viko in life kabisa. Na yeye hakubembelezi, ile akiongea kitu kabisa unajua, he, hapa mbona kama kweli yani anaongea eh.
Kweli. Mbona kama kweli.
Unajua watu wanapenda kubembelezwa, usifanye hivyo. Kibongo bongo unafaa kuambiwa kwanza fanya, kwa sababu ukimwambia usifanye ndo anafanya. Yeah.
Kama nakuelewa hivi. Of course nakuelewa. Modo kama modo, role model au sio? Ile tumemzungumzia Zuchu ndio role model wako. Hivi ushawahi kupita kitaani kitaani hivi alafu nasikia role model wako kama anasemwa hivi, unajua? Kama anasema kwamba bwana mtu fulani mbona hivi na hivi na hivi. Yaani wewe una feel nini? Yaani kama mbona kama mimi namuelewa afu mshikaji mbona kama wanamchelazi.
Ni hiyo show, hiyo kitu ilinikutaga hiyo.
Wewe ulikutaka wapi? Ulikuwa katika mazingira gani na mchongo ulikuwaje?
Michongo fulani hivi ambayo yani sikuelewa, yani like kama mwana ameleft fulani hivi alafu niko mule mule.
Ndio namzungumzia washikaji hivyo, yeah.
Hiyo kitu iliniuma, alafu ikanikuta pale nimewabadilikia wanangu kabisa. Alafu ilikuwa ni wanangu mwa vipi Meyusho?
Kama unaweza kamind kabisa, oh, mbona kama hivyo.
Unajua? Hiyo kitu ilinikutaga hiyo, sitasahau. Remind man. Remind kinoma. Sasa yani mchizi ka ule mchizi ka left yule.
Oh, wewe mshikaji
Meyusho ule. So kama anavaa vile sijui ana mabrand African Boy, sijui ana Meyusho kutoka Dubai, sijui kurudi hivi,
Yeah.
Kwa maana ukamind kwamba wewe haiwezekani, mbona kama hivi, mbona Alafu mbona mimi mshikaji wangu.
China kurudi hivi. Meyusho, mama mnaletea Meyusho. Kwa hiyo mwanangu sana na appreciate, unajua?
Yeah.
Kwa wana ukabadilikia nini fresh.
Nikabadilikia. Kwa sikuongea na wana kama 2 weeks hivi.
Kisa role model mtaka.
Ukulia kweli.
Mwanangu, alafu mwisho
Umemwambia.
Yeah, kulia kabisa.
wa siku sasa ndo wakaja kunifuata.
Mm.
Tusamee bana Diego, maana mimi najua kweli ukupenda the way tumemzungumzia mshikaji.
Tumemzungumzia mshikaji.
Kwa hiyo tusamee bana, iko hivi na hivi. Tukaambia bana yeye, unajua kabisa huyu ni mwanangu. Umeona? Na kila interview lazima nipigishwe kuhusu Jux.
Na lazima umguse wewe.
Na lazima nimguse kwa sababu ni mtu ambaye yuko passion.
Ndio unamuelewa ni safi safi.
Kwa hiyo discard, yani sometimes wananivuta Juma Jux Unyamwezi. Kwa hiyo mkiniambia hivi nakuwa haipendezi. Kwa hiyo
Wewe ulikukuta hii?
Yeah. Hey, ni mpaka kidogo nataka kulia, yani ukikaa hivi, "Ih, Zuchu wapi?" Kwanza alivyoanza kutoka na Mondi ndo kabisa, yule anatumia, unaona watu nini shida, unaona ile nini?
Mbona kama Kwa nini shida nini? Mbona kama hivyo?
Kama mpendi basi. Unajua unabishana na mtu lakini nafika mahali unakasirika kabisa. Inabidi tu uache, kama hivyo sawa, au tutapigana, kama hivyo sawa.
Naona. Bwana noma sana. Mchongo leo ni role model watu wangu, au sio bwana? Role model.
Yeah.
Wewe kwa upande wako role model unamwekaje? Haya mastori kama haya, mavibe kama haya, mchezo ni ule ule IAA Media TZ ndo mchongo, au sio? Pale Instagram, TikTok, bila kusahau YouTube. Maswala ya kusubscribe kuwa mwanafamilia wa hizi mambo ndo msingi sana watu wangu. Mimi niko na washikaji zangu hapa hivi, tunaendelea kumake mastori kama ilivyokuwa. Ukijiangalia wewe kwa upande wako, wewe kama wewe unafit kuwa role model wa mtu?
Yeah, na fit kwa role model wa mtu.
Why?
Kwa sababu mimi nafanya vitu ambavyo role model wangu pia, yani vina make sense actually.
Yeah.
Vina make sense. Kuwa na watu ambao wako nyuma yangu, unajua ukiwa na mtu ambaye anakuelekeza ufanye kitu fulani, kuna mtu anakuangalia lakini hakuambii. Mimi kuna siku kipindi nilikuwa nasoma chuo, mtu hivi Nora, kwanza unajua mimi nimesomea utalii tour operation. So mtu akiniangalia hivi, hivi Nora, wewe tour operation kwa nini umesoma? Yaani kama wadada wananiambia kabisa, tour operation kwa nini umesoma? Niko napenda, lakini ungekuwa yani model fulani hivi, lakini naona kama sidhani.
Nini mtu anajifunza wewe ukiwa model? Yaani wewe kwa mwenyewe kwamba da mimi nikiwa model mtu fulani atajifunza kitu fulani kama.
Actually napenda vitu ambavyo ni perfect, though no one is perfect.
Yeah.
Ukifanya vitu ambavyo ni perfect vizuri, unatamani kufanya kitu kikae vizuri zaidi. Pia mtu akikuangalia anaona hii engo yake, naona kama nikimfuata itakuwa sawa. Yeah, so mi napenda vitu vikae vizuri. Time management pia ni nzuri. So ukiangalia mtu ambaye anafanya vitu vyake kwa muda nini hivyo. Yeah.
Yeah.
Mwanangu Zungu.
Yeah, bro.
Diego.
Yeah.
Of course kama ushanijibu kwamba wewe ni role model wa mtu, kwamba kuna washikaji wanakuangalia au sio? Wewe unafikiri wewe kwa mtazamo wako nini ambacho unajifunza sana kwako?
Mimi ninavyojifunza ni like ni kwanza kuvimba yani. Unajua eh?
Yani kwamba tu hatukai kinyonge, lazima tuvimbe bwana.
Unajua? Yani so like kuvimba, yani kuvimba kupo ila yani like mtu kakufuata afu unamvimbia. Hiyo kitu sipendagi yani kwa vile tu ndio maana kila mtu niko nawe peace. Na kingine nidhamu tu. Nidhamu, mheshimu mkubwa mdogo. Hivyo. Alafu kingine juhudi ya kazi.
Kuna siku moja mwanangu nilikuwa nimepoa tu hivi au sio? Mshikaji fulani akaniambiaje? Oya, unajua Alice bwana, kama tusingekuwa tunajifanya tunalala, basi tusingejua kulala. Hivyo ulichukua miaka mingapi kujua hii kitu? Ulichukua miaka mingapi kujua kwamba kama tusingekuwa tunajifanya tunalala, basi yani tusingejua kulala inakuwaje? Unajua? Mimi mara kwanza sikumuelewa. Na mimi akaniuliza hivyo hivyo, ulichukua muda gani kutambua hii mambo? Nikamwambia mimi mbona nalalaga tu hivi. Akasema hamna bwana. Wewe uwezo ukaenda kitandani ukalala hapo hapo. Lazima kwanza ujifanye umelala kwanza hivi, alafu ndo usingizi uje. Wewe ulichukua muda gani kujua hii mambo?
Sasa ndo ninajua.
Noma.
Yeah.
Ndo najua sasa hivi kwamba kumbe tunajifanyaga tunalala, afu ending ndo tunalala. Diego, kwako imekaaje?
Ai, imekaa kinamna fulani hivi, imekaa ijakaa. Lakini like lazima kweli kuna stage unafika kitandani ujikute automatically unajikuta asubuhi tu nimeshtuka au usiku saa 8.
Hapo labda ukiwa katika mitungi au ile uko fresh
Yani mimi niko real, yani iko maana sometimes unakuwa kweli nachoka. Maana nafanya exercise sana, nafanya mazoezi sana. Kwa hiyo nikifika nyumbani nishaoga nikala fresh. Sometimes nakuaga sana kwenye nanili IG yangu, Instagram wangu. Kwa hiyo nikikaa hivi najikuta like nimeangalia, nimeposti, nimefanyaje, naangalia kitu nilichoposti kimeendaje, kimeenda viral au vipi. Natia tu simu charge, nimejikuta tu nimekaa, sometimes najikuta asubuhi yani kinamna fulani hivi nimeamka, Unajua?
Mbona kama kumekucha hivi?
Kwa hiyo ndio hivyo, labda maybe labda nikichoka najikuta tu nimelala sasa hivi.
Hivi katika role model inaweza kutokea ile katika moja na mbili unakuta mshikaji au wewe ndio role model wako wa mtu fulani, ukajikuta kwamba umekaza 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 ile mambo, mwisho wa siku ile role model wako sasa ukampita. Sasa wewe tunazungumzia hapo wewe Jux sasa umempita Zuchu mwanangu, yani Zuchu sasa wewe sasa umempita, unaona sasa mbona namna gani hizi mambo zinawezekana hizi?
Hapo noma hapo. Ila sasa siwezi kumkanusha tena, hata kama maybe Mwenyezi Mungu akajalia ni kweli kafika level fulani, nitamwangalia tu mwana yule yule, ila lakini nyuma yangu kuna watu zaidi na mimi watafanyaje?
Ila ngoja kwanza, hizi mambo zinawezekana kama mwisho wa siku kwamba role model yule tuka hivyo. Mambo ambayo zinawezekana eti Inashindikana.
Inawezekana. Inawezekana.
Twende katika kwako sasa.
Kila kitu unajua ni nini mwanangu? Ni saa God tu anaamua. Unajua Mungu, unajua Mungu ni mnene.
Ana plan.
Kwa hiyo inakuwa ni like wewe hujui kesho yako au vipi. Kwa hiyo juhudi zako ndo zinakufanya u grow up mwanangu.
Kabisa.
Yaani huwezi bila juhudi huwezi fika sehemu ulivyofika.
Nakuelewa.
Maana nikikwambia mimi nilivyoanza mpaka sasa hivi hivi nanyuka. Acha tu. Kwa hiyo
Story ndefu kidogo, ka story ka fulani hivi.
Kwenye hustling. Kwa hiyo nikumshukuru Mungu mpaka nimefikia hapa. Yeah, hivyo nishafanya pamoja tena na role model wangu, kwa hiyo nishafanya naye tena kazi.
Blessing.
Unajua. Kwa hiyo, yeah, ni kitu kikubwa ambacho my dream, yeah, my dream kwa kweli kuja kukaa naye na kaa naye naongea naye nimefanya naye kazi.
Kitu kikubwa sana. Yaani kwamba role model ukapiga naye,
Kwa hiyo ni kitu ambacho nafurahi sana ni
Ina maana kumbe ilikuwa ni dream kukutana na role model wako afu kufanya hizo mambo.
Yeah, nikafanya.
Bwana, so poa mtu wangu. Zile mambo ya dream come true mwanetu kama ametuhakikishia fulani hivi, sema 100 au sio bwana? Hizi mambo zinakuaga. Fanya kama tunakaza. IAA Media TZ ndo mchongo, Linkwest sauti ya mshua, voice kidogo.
Mwanangu hapa, au sio? Mi bwana leo nimekubless name kwamba nakuita cute mama.
Thank you.
Yeah. Hivi mimi au wewe unaweza kuwa na modo tofauti, yani jinsia tofauti. Hii imekaaje? Mtu yani someone hivi unakuta mfano mimi nikawa role model wangu Zuchu. Au sio?
Yeah.
Diego hapa ukawa role model wako Zuchu.
Yeah.
Alafu role model wako akawa Juma J.
Inawezekana.
Haijakaa katika mazingira fulani hivi.
Kuna jicho utakuwa unamwangalia la tofauti. Kwa sababu unajua kama ukimwangalia Zuchu unamwangalia in whole, unamwangalia yeye kama Zuchu. Lakini kwa Jux nitakuwa naangalia nachambua vitu fulani. Mimi si wa kiume, so kuna vitu naangalia naona
Anatupanga inawezekana mwanangu. Hivi wewe basi tuchagulie basi role model wa kike ambayo unaweza kasa kwa role model wako.
Mimi nikaza nikapita naye. Gigi.
Kwa Gigi tunajifunza nini?
Ule Gigi mieyusho. Alafu mimi ule mimi namkubali kwa sababu ni bad man fulani hivi ambaye hata ukidate naye una enjoy, unajua eh?
Kwa tunakaa kwa Gigi.
Kwa mimi nakaa
Tunakaa kwa nani hapa mwanangu? Kwa mwanaume sasa tunakaa kwa nani?
Kwa mwanaume Harmonize.
Harmonize.
Yeah.
Kwa Harmonize mtupe kitu kimoja kwa Harmonize.
Ya huyo.
Yeah.
Kitu kimoja kwa Harmonize, ukiangalia alipotoka. Actually before awe Wasafi mpaka amefungua Konde Gang, watu wake waliokuwa nao walioingia na waliotoka wote. So unaona anapambana.
Yes,
ukifikiria na alipotoka unaona mwamba kama ana akili, hata kama hujui, lakini unaona kabisa huyu ana akili, anapambana.
Kwani kuna haja mimi kutaja role model wangu wa kike?
Yeah.
Ipo? Mwanangu mimi nakaa kwa Nandy wanangu, au sio bwana? Kiroho safi.
Yeah.
Kwa nini nakaa kwa Nandy?
Yeah.
Nandy bwana, mimi napenda role model wangu katika mahusiano yake.
Yeah, sure.
Ni dada fulani ambaye ana protect sana mahusiano yake. Yaani wewe ambavyo amefight, unajua Kumlinda mshikaji Nenga pale, Kutoka kule walipoanzia, anapopambania Instagram kama uki comment mieyusho katika picha ya Nenga anapo yeah, kwa hiyo nahisi kama ni mtu ambaye protection ipo kubwa katika mahusiano yake.
kweli. Nenga.
Mimi nafikiri kwa Nandy imekaa. Yeye mimi nataka niwasanue kitu kimoja. Sijajua sasa ataanza kuniuliza nani.
Yeah, okay.
Ila natamani kwamba tuiweke kwamba swali kwa Alice Ali. Chochote ambacho nafeel kuniuliza mimi najibu.
Au sio?
Tuanze nani hapo hivi?
Ngoja mimi nianze.
Okay, si hey, nipe.
Au sio? Yaani type yako ambayo wewe unataka kuishi na pisi fulani hivi yani. Wewe unataka uishi na type gani ya mwanamke?
Type gani unaona? Kiujumla au sio?
Yeah, kiujumla.
Mzee wangu anataka nikimbizie. So guess, mimi katika type wanawake ambao napenda, kwanza mimi napenda mwanamke ambaye modo modo yani. Yaani vile vibonge vibonge mimi situmii mzee wangu, si unajua.
Noma sana. Sumu.
Na mshikaji wangu DC anavitaga vimswaki yani.
Yeah, okay.
Kwa mimi vitu fulani vimbamba vimbamba hivi afu kwamba ile awe ambaye anajua kujizingatia nini smart nini, yani mambo kama hayo yazingatiwe.
sure. Nyamwezi. Kama Esther.
Basi inakuwa safi sawa. Afu kama mwisho wa siku sitaki akagale mambo mengi yani. Sitaki ile mambo mengi kwamba sijui yani ile nataka ile mahusiano fulani friendly yani kama kishikaji nini ushikaji.
Cool, sure. Kama Gigi nilikuwa nasemea sasa.
Umo umo sasa hapo tumekaa. Au sio? Nimejibu eh?
Noma.
Kwako tunakaa. Je, unaniuliza nini?
Nikikuangalia naona kama vile unapenda fashion. Superstar fulani. Nani kwanza nani anakuinspire?
Hiyo ndo mbaya sasa. Au sio? Mtu ambaye anani-inspire mimi kufanya hizi mambo.
No.
Mimi sasa ni mbali na mshikaji wangu hapa, au sio? Mimi nafikiri kama sisemi wote, ila wengi yani. Je, lazima tumwangalie sana, au sio? African Boy bwana.
Wewe hakika.
African Boy tumwangalie sana.
Yeah.
Kwa hiyo kwamba hivyo mimi namwangalia sana Jay pia Juma Jux na appreciate wewe ambavyo anavokaa, wewe ambavyo outfit nini mambo kama hayo. Kwa hiyo katika dressing pia na vitu vingine mshikaji mimi namzingatia. Nimekaa kizazi hapo eh.
Sana, unyama sana.
Washikaji zangu, au sio? Kama kawa tumepiga mastori na washikaji zetu hapa hivi. Tulikuwa na mwanangu Zungu Diego, au sio? Tulikuwa na cute mama, jina ambayo tumembless leo, ila for real anaitwa Nora, au sio bwana? Leo tulikuwa katika mazingira fulani hivi, mastori fulani kuhusu role model na washikaji zetu ndani ya mjengo wetu on the building. Hapa ni Kizumba House, ndio Unyamwezi kama inavyokuwa hapa hivi na washikaji zetu tunatisha kinoma noma. Mchongo ulivyo kwamba IAA Media TZ ndo harakati zetu. Hizi mambo zote tunazipata katika IAA Media TZ. Hapo nazungumzia all social media mtu wangu. Bila kusahau mshikaji wangu masuala ya kusubscribe hapo, au sio bwana? Hapo tunazungumzia masuala mazima ya YouTube. Kuwa mwanafamilia mtu wangu, show love, au sio my man? Sasa washikaji zangu, mimi ningependa kwamba Airtime kwa mtu wangu, au sio? Washikaji zetu wanapenda kutambua Nora ni nani, Diego ni nani, nini ambacho anafanya, mitikasi kama yapo, social media nini, itikali kama hizo hapo. Ladies first, au sio?
Yeah, sure.
So case.
Yeah.
Yeah, so ukisema Nora ni nani? Mi nafanya tour operation.
Yes.
Actually, I'm a tour operator. Nafanya kazi G Family Adventure Safaris. Yeah, mtupe kazi. Yeah, mtupe kazi.
Mtupe kazi.
Ya utalii uongo.
Mambo utalii nini, so case.
Road trips nini, mtupe kazi.
So case haya tu tukizungumzia masuala ya social media, tutaka kupata nini, michongo imekaaje, kama kuna ma contract nini.
Yeah. Social media, TikTok natumia Just Call Me Nora.
Simu ziite. Yes.
Instagram Nora.
Yeah.
Ini jina langu tu eh. Yeah, just Nora.
Unalielewa mwenyewe.
Yeah, sana.
So case mwanangu. Yep.
Social media mimi natumia Diego Zungu.
Yeah.
TikTok the same same Diego Zungu. Mimi ni artist, ni artist performance, ni dancer pia, diploma and certificate, kwa ni professional dancer.
Yes.
Yeah.
Udansa kumbe pia kuna masuala ya vyeti vyeti ni?
Yeah, nimesoma.
Au umetusanua mtu wangu. Tuendelee mzee wangu, eh.
Kwa hiyo niko hapa Arusha, like nafanya Njiro Complex mazoezi pale. Kwa hiyo mtu ambaye anapenda kudance, anapenda kujifunza zaidi, aje Njiro Complex pale. Anaanza na ngazi ya certificate, afu then anaingia diploma. Mchezo mzima unaisha dance.
So case watu wangu, au sio bwana? Mimi nafikiri kwamba ni time ya kama kufanya sign out hivi, ila enough respect kwa wewe mshikaji wangu ambaye unaendelea kunifuatilia katika social media zote ambazo tume explain mwanzo hapa. IA Media TZ ndio mchongo, au sio bwana? Mimi naitwa Alice Ali. Hebu iweke kama ilivyo hapa, the call me Mshua, sauti ya Mshua. Next time.